Wa M15 TV, mchezo umemalizika muda huu kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na hawa ndio mashabiki ambao timu yao imekwenda kwenye hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Sio mashabiki wengine bali ni mashabiki wa mnyama Simba. Ile kauli ya hii tunavuka imetamatika, imekamilika na imetimia hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Majina yangu ni Memorata Sylvester, niko hapa kukuongea na mashabiki wa Simba kuhakikisha kwamba kuona furaha yao ipi baada ya kutinga kwenye hatua ya nusu fainali. Niko nao hapa tuzungumze nao wasikie. Mambo uko vizuri?
Hapo hapo. Nipo vizuri sana.
Furaha kama yote.
Ah, sana. Wewe mwenyewe umeona?
Hongereni bwana. Hongereni.
Asante sana, asante sana.
Walisema sana.
Nimeng'ata kucha zote.
Hey, hey.
Si unaona? Nilikuwa na pressure, sasa hivi na furaha.
Bwana we. Au kuamini kwani?
Ah, sijaamini kwa kweli. Furaha toka moyoni hiyo.
Ilikuwaje?
Oa. Siwezi kusimulia. Ah.
Umechanganyikiwa.
Nimechanganyikiwa kabisa. Hapa natembea mpaka Goba.
Uliaga ukasema
Natembea mpaka Goba, bora nifike saa 4.
bwana Goba mbali bwana.
Ah, sio mbali baba. Kwa furaha leo, sio mbali.
Hey, hey.
Sio mbali.
Walisema hamwezi. Walisema wale pale
Tunaweza. Na tunawataka wenzao wale wanaitwa nani? Zamalek.
Zamalek wale.
Wanakufa hapa hapa. Wanakufa hapa hapa.
Wanakufa ngapi?
Hapa hapa hata 4 tu wale wanakufa.
Baada tuambie basi mchezo ulivyokuwa, kwa sababu kipindi cha pili hatujaona mkipata matokeo. Nini ilikuwa shida?
Kipindi cha pili ilikuwa timing tu. Ndio maana tumewachacha wamelala lala, wewe mwenyewe umeona. Wamelala sana wale jamaa. Dakika zimeongezwa 10 hatujapata, alhamdulillah kwenye penalti tumepata. Wewe mwenyewe umeona bwana.
Tuambiaje wakati unakuja uwanjani wa wenzi?
Niliwaambia 4 lakini alhamdulillah tumerudi na matokeo. Ila tumeshinda.
Hongera sana.
Asante.
Mambo uko vizuri?
Poa, hali vipi? La, tuko vizuri wala.
Unaongea na nani tena? Unaongea na nani?
Naongea na Masudi Miraji Shehe.
Sudi Miladi, huyu shabiki wa Simba?
Mimi Simba damdam, Simba lialia.
Huyo anaongea naye huyo.
Eh?
Shabiki wa Simba?
Wa Simba huyo naongea nao wa Simba, nampa matokeo yale.
Unampa matokeo? Hajaangalia?
Amezimia nyumbani huko.
Amezimia. Bwana hongereni bwana.
Hayo.
Mambo yalikuwaje mle ndani lakini?
Mambo yalikuwa pressure, tulikuwa tutegemei, lakini uzuri.
Hii ndio maana ya ubaya ubwela, rafiki yangu.
Amini macho yao. Amini macho yao.
Ubaya, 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 ubaya.
Bwana, nani amekufurahisha kwa siku ya leo?
Yaani leo ndugu yangu naweza nikasema timu nzima imenifurahisha. Sawa, kwa sababu nikisema ni mchezaji mmoja kanifurahisha, wote wamefanya kazi. Kiukweli timu mzima mimi imenifurahisha. Kiukweli siwezi nikasema chochote. Nawapa pongezi, wametuheshimisha sisi wana Simba, lakini wameheshimisha pamoja na taifa. Unajua ni kitendo kizuri sana leo hii timu hii ikaingia nusu fainali. Hatufaidiki sisi wana Simba peke yake, wanafaidika mpaka taifa, kwa sababu tunaitangaza kwa mbali zaidi soka. Kiukweli ndugu yangu, timu mzima leo imetuheshimisha na tunashukuru Mungu tumevuka, lakini kiukweli tunawashukuru Simba pamoja na viongozi wamefanya kazi mzito kuiandaa hii mechi, na tulishaambiwa si tujae uwanjani, yaani tusiangalie vitu vingine, si tujae uwanjani, kazi yetu kushangilia, tutaona matokeo, na kweli matokeo tumeyaona, tumeshinda tena, tumeshinda kwa kishindo kiasi kwamba hata wengine.